Sio wewe utaenda kutafuta kazi, lakini ni employer ndio anakutafuta wewe kwa ajili ya kuja kufanya kazi Canada. Kwa hiyo ni njia ambayo itakusaidia kuja Canada bila job offer, inakusaidia kuja Canada bila language test. Ni mlango ambao itakupeleka kuweza kupata permanent resident ya Canada, especially kama unataka kuweza kuhama Canada wewe pamoja na familia yako. Hello everyone, welcome to KHP Canada. Ukiwa unahitaji kuja Canada chini ya program mpya province ya Quebec ambayo inaitwa ARRIMA, basi hii ni nafasi ya kipekee ambayo inaweza ikawa mlango mkubwa kwako. So ikiwa wewe ni moja kati ya watu ambao wanahitaji kuja Canada kwa kupitia program mbalimbali na njia mbalimbali, basi hii ni muhimu sana. Ukiweza kuifahamu vizuri na kuweza kuijaribu, inaweza ikakusaidia kuweza kukuja Canada. Na ikiwa wewe ni mpya kwenye channel hii la KHP Canada, basi nitakuomba uweze kusubscribe kwa kuwa uko kwenye platform nzuri. Na tuko na channel nyingine ambayo iko more of English, iko na ni pia juu ya kusaidia, it's just kuongoza watu juu ya kuchoose career, yani inakusaidia kujiandaa haswa kwa wewe ambaye unahitaji kufanya kazi nje ya Afrika. Unajua kuna kitu ambao wengi huwa hawaelewi. I'm sorry to use this word. Waswahili wanasemaga mkono mtupu haurambwi, lakini naitumia kwa njia ya kusema, sio kusema ya kwamba kama hauna pesa hauna kazi ama hauna pesa hauna msaada, lakini kwa njia ya kusema kuna vitu ambazo unatakiwa kusacrifice kusudi ufikie, na sacrifice ambao wewe unaweza ukatumia inaweza kosa kuwa pesa, lakini inaweza kuwa kujifunza kitu ambao itakusaidia na kitu ambao itakuwa mlango mkubwa sana kwako siku moja ndani ya maisha. Usiwe haraka kukimbilia vitu. Niseme kwa mfano, fursa ya kuja Canada, hiyo ndio unataka, lakini uelewe inahitajika nini kusudi kuje hiyo Canada. Ndio maana ya hiyo channel nyingine. Na ukiwa unajua kile ambacho unahitaji kwa wewe kuja Canada, jifunze. Unaweza ukaja Canada ndio ukuje kufanya kazi, lakini ujiue haraka ama ujitese sababu ya kutokujua. Mahali pote ambapo kuna mazuri kuna kuwaga na risk, ndio kunaweza kuwa na ugumu ya kuingia, na kuna zile vitu ambazo ukijua zinaweza zikakusaidia na kukurahisishia kuweza kuingia. Ukiwa na CV mzuri, uko na nafasi ya kuingia Canada bila kusumbuka wakati unatafuta kazi. Lakini ukiwa hujui kuandika CV, CV yako ni mbovu, haujui masharti, ni aina ngapi za CV zinahitajika, kazi gani naweza nikapeana CV gani, bado uko kwa shida. Anyway, acha nisikuchukulie muda mrefu huko, sababu nataka kuongelea kuhusu hili program ambalo liko ndani ya province ya Quebec hapa Canada, ambalo linaweza likakusaidia ama likawa mlango mkubwa kwako wewe ambaye unahitaji kuja Canada. Napenda tulipitie pole pole, hatua kwa hatua, mpate kwanza kulielewa. Mkishalielewa ndio sasa unaweza kuwa na nafasi ya kuweza kufanya jambo, na linaweza likakusaidia pakubwa, sababu ni moja kati ya njia ambayo inaweza ikakusaidia kuja Canada pamoja na familia yako. So ukitaka kuja Canada kwa ajili ya kufanya kazi ama kwa especially kwa ajili ya kufanya kazi, inaweza ikakusaidia kukuja pamoja na familia yako. Kumbuka sio njia zote ambazo zitakusaidia kwa wewe kuweza kukuja Canada pamoja na familia zako. Ma option nyingi sana huwa zinaruhusu mtu kuja peke yake na familia unaweza ukaiacha nyuma, lakini ni moja kati ya njia ambazo zinakusaidia wewe kuhama Canada pamoja na familia yako. So kitu ambacho unatakiwa kujua ya kwanza ni nini? Hii program inaitwa ARRIMA. Naisoma ARRIMA lakini ni kama abbreviation ambao ni ARRIMA. Ndio maana naisoma kwa pamoja kama ARRIMA, lakini ni ARRIMA. ARRIMA ni Quebec Official Online Program Platform ambao inakusaidia kuweza kuhama Canada wewe pamoja na familia yako ama wewe pamoja na ndugu zako. Na nitakuomba ufate video hii mpaka mwisho kusudi uweze kuelewa hii ARRIMA ni nini, unatakiwa kufanya nini, na unatakiwa kuwa na nini, na namna gani unaweza kuapply chini ya program hii na kuweza kufanikisha ndoto lako la kuja hapa Canada, especially kama unataka kuja na familia yako ama kama unataka kuja peke yako, iko sawa. It's an online platform created by the government of Quebec, Canada. Ni moja kati ya programs ambazo zimeundwa na government ya Canada. This is a gateway of digital door for people around the world who want to move to Quebec as skilled workers. So, hii ARRIMA ni moja kati ya online programs ambao zimeundwa na government ya Canada kwa ajili ya kusaidia watu kuweza kuingia Canada, wale ambao wako na ujuzi fulani ama skilled workers. So hii kidogo iko a bit different na program zingine, kidogo iko different from a skilled worker program ama portal ambao wengi wamekuwa wakijua. Ile iko na requirements nyingi na iko na masharti mingi na gharama ya juu pia, ambao ni tofauti na hii ya ARRIMA. So hii ya ARRIMA ni tofauti sababu hiyo wengine unaweza ukaandika ma mails, unaweza ukatumia nguvu mingi kidogo ambao ni tofauti na hii ya ARRIMA ambao najaribu kukuexplain ama kukuletea. Hii hayo ni program ambao una create account. Nikikwambia ku create account kidogo ni tofauti na gisi ambazo tumezoea kama kuapply kazi kwa Job Bank, kuapply kazi kwa Indeed na vitu kama hizo, sababu hizo pia huwa zina require tuweze kuwa na account, uweze kuwa na account, but ni tofauti kidogo na hizo. So ukicreate account yako kuna details ambazo unaweza ukaweka hapo na ni kama kuapply kazi, unaona. So government inakutafutia kazi, ikishaona kazi ambayo inaendana na experience yako, ambayo inaendana na profile yako, unakuwa selected, alafu government ndio inakuleta, inakuita wewe kwa ajili ya kuja kufanya hiyo kazi. Kila leo nazidi kuambia kwamba Canada kuna uhaba wa watu ndani ya province mbalimbali. Kuna ule ambaye alikuwa anauliziaga kuhusu French portal. Kuna portal fulani ambayo ilikuwa ya rural communities kwa zile French speaking areas, na hii ni njia ingine ambayo walijaribu kuileta, lakini haimaanishi ya kwamba uwe unaongea French peke yake. Ukiwa unaongea French na English uko sawa, ukiwa unaongea English peke yake uko sawa, ukiwa unaongea French peke yake bado uko sawa. Na uzuri zaidi ni ya kwamba kucreate account chini ya hii program ya ARRIMA iko free. Niruhusu niite tu ARRIMA sababu ya hivyo ndio inaandikwa, hata kama ni kama vile abbreviation ya iko free. Una create account. Ukisha create account, vitu ambazo unatakiwa kuzingatia ni nini? Step ya kwanza, the first step in ARRIMA is something called an expression of interest, also known as EOI. So ni step ya kwanza ambao unatakiwa unaenda kwenye ARRIMA platform ambao ni online, link iko kwenye description ya video hii. Ukienda kwenye portal ya online ya ARRIMA, una create account. Unatakiwa ku create account. Nimesema ya kwamba account yenyewe una create for free. Ukipatana na jambo lolote ambalo linakuitisha chochote, ujue hapo utakuwa umeenda kwingine tofauti na hiyo ambayo naizungumzia mimi. Na ikikuitisha kitu kingine tofauti na ikikuitisha kitu kingine yoyote ambao inahusiana na pesa na mambo kadhaa, achana nayo, tafuta link ambayo iko legit, sababu najua wakati kunajitokeza opportunity na milango kama hizi, watu wengi huwa wanapendelea pia kubobea. Acha nitumie hiyo swali ambayo nilisikiza kwa baba yangu mdogo. Wanashikilia na kutafuta pia gisi ya kuibia watu kwenye njia kama hizo. So account iko totally free, wewe una create account na kwa profile yako kuna questions ambao utaweza kujibu ama kuna vitu muhimu ambao unatakiwa kujaza. Ya kwanza ikiwemo your education. Lazima uweze kudescribe education yako, masomo yako, gisi ulisoma na vitu kadhalika. Yani educational yako tu, uko na degree, uko na diploma, uko na certificate, uko na papers gani, umesoma kutoka mwaka gani mpaka mwaka gani, level yako ya juu ya masomo ni gani. Usiwe na woga ya kuandika chochote ama ya kuonesha level yako ya masomo, but wanataka kuweza kujua. Unajua hii ni kama kutafutiwa kazi Canada, ikiwa unanielewa vizuri. Hii ni njia ya kutafutiwa kazi Canada ndani ya province ya Quebec. So wewe ukishajaza, wale maemployer ambao wanatafuta watu, wakati wanaangukia kwenye profile yako, sio wewe unaenda kuwatafuta, lakini ni wao wanaanza kukutafuta. Wakiangukia kwenye profile yako, inaendana na kazi ambao wao wanataka kuoffer. So wewe unaitwa, sio wewe utagharamika, lakini wao wanakuinvite wewe, wanakugharamikia wewe kwa kuhakikisha ya kwamba umeweza kuja Canada kwa ajili ya kufanya hilo kazi. Na ni moja kati ya njia ambayo itakupeleka hadi kuweza kuwa permanent resident wa Canada, na inakuleta pamoja na familia yako, pamoja na ndugu zako ukipenda. Ni njia ya kipekee. Kuna wengi ambao wametamani kuja Canada pamoja na familia zao. Kuna wengi ambao wangetamani kuja Canada pamoja na ndugu zao. So hii ni moja kati ya njia ambayo itafungua milango kwako. So ni wewe unajaza profile zako, kila kitu. Ukishahakikisha kila kitu iko sawa, you are good to go. Step ya kufuata, unatakiwa kuonesha your work experience. Jaza your work experience. Umesoma, ushaonesha mahali umesoma. So hiyo kazi ambao umeonesha una ujuzi nayo, una experience gani na hiyo kazi? Uko na experience ya miaka ngapi chini ya hiyo kazi? Umeifanya kwa miaka mingapi? Tuseme kwa mfano wewe ni wa caregiver na umefanya caregiver kwa miaka mingapi? Jaribu kuexplain kwa miaka mingapi umefanya caregiver. Language, lugha gani ambao uko sawa nayo? Na kwa language tafadhali, sidhani kama Kiswahili inaweza kukusaidia sana, lakini lugha ambazo ziko official Canada ni lugha mbili, French na English. Ndani ya province ya Quebec, French ndio ina dominate, English ni kidogo sana. Lakini ikiwa unajua English, uko na nafasi bado, sababu unakuwa unakuja Canada. Nadhani tunaelewana. Kwa hiyo ujitahidi kwenye lugha uwe unaelewa moja kati ya French ama English, na ukiwa unaelewa zote mbili, basi utakuwa uko pazuri zaidi. La kufata, utaulizwa kuhusu your family situation. Kwa mfano, umeoa, uko na watoto wangapi, uko na mke na vitu kama hizo. Na kumbuka government ya Canada haitambui wanawake wawili. Kwa hiyo ukiwa unajaza hayo na uko na wanawake wawili ama wanaume wawili, basi itabidi unaangusha umoja na uweze kuweka umoja, sababu government ya Canada hairuhusu wanawake wawili. Kuna jamaa mwingine akaniuliza, mimi ni Muislamu na kwetu dini inaruhusu. Nikamwambia mimi sijui hayo, sababu government ya Canada inatambua umoja, hairuhusu wawili. Kwa hiyo wewe na mke wako hivyo, mimi na mke wangu hivyo. Kwa hiyo ukijaza uko na wake wawili, basi utakuwa mwenyewe umeshajirusha hapo, ama kujibwaga ama kuharibu mtihani. Hivyo ndio vile ambavyo utaweza kucreate hilo account la ARRIMA. Kwa kujaza hazo ama kwa kujaza hayo, ukishajaza hiyo sekta yote ambao ni your education, your work experience pamoja na your family situation, utakuwa unaambia province ya Quebec ya kwamba mimi nina ujuzi na ninahitaji kuhamia Canada kwa ajili ya kufanya kazi kama hii. So ni kama kuinua mkono ya kwamba niko hapa, nahitaji kazi Canada, nina uwezo wa kufanya hii na hii. So government ya Quebec itachukua hiyo application yako, inaweza kutafuta nayo hizo sehemu ambazo kuna uhaba wa watu na wewe hauwezi kupata pengine specific employer kutoka hiyo sekta, ama huwezi uka apply kazi wewe mwenyewe huko, wao wanakusaidia kutafuta hiyo kazi na wanakuletea kazi mkononi kwako. Kwa hiyo ni njia ambayo itakusaidia kuja Canada bila job offer, inakusaidia kuja Canada bila language test. Nadhani tuko pamoja na vitu kama hizo, inakusaidia kwa hiyo. So ukisha create hiyo profile yako, nini ambalo litafuata ama step ya pili ni gani? Nisikize vizuri. Wanasema nini hapa? The Quebec government used the information in ARRIMA to study your profile. They were looking for a candidate who best match Quebec's labor market need. For example, in Quebec, if Quebec has a shortage of nurses and your profile shows you are a qualified nurse with experience, then you will have a higher chance of being noticed. If they need computer engineers and you are in IT, that's also a big plus. Kama tu vile ambavyo nimekuexplain hapo mwanzo. So government ya Quebec itaangalia wakati kuna haja ya mtu fulani na profile yako inaridhia kwenye hiyo kazi, kwenye hiyo position. So wewe utakuwa notified na utatumiwa invitation na program ya wewe kuweza kuhamia Canada inaanzia hapo. So hiyo ni mfano tu ambao natumia kama kwa IT, kama kwa healthcare section. Lakini wewe ambaye ni driver, wewe ambaye ni any skills that you do have, feel free to create an account, to create a profile na kuifill vizuri. Ni moja kati ya njia ambazo zinaweza zikakusaidia kuja Canada ndani ya province ya Quebec haraka sana. Nazidi kuambia kwamba kuna sekta nyingi Canada ambayo ina uhaba wa watu licha ya kuwa ugumu wa kuweza kuingia, lakini government inaendelea kutafuta mbinu zote zile ambazo inaweza ikatumia kwa kusaidia watu kuweza kuja, wale ambao wako na uwezo kama wale ambao hawana uwezo. Ndio maana unaona hizo program kama za Express Entry zimecreatiwa sababu ya hizo vitu. Wakakuja na hiyo AIP ambao hairequire LMIA kwa mtu kuweza kuhamia ndani ya hizo 5 provinces Canada ambazo nimezidi nikiimba hapa kwenye YouTube, sorry. So hii pia ni moja kati ya zile ambazo zimekuja kuongezeka. Wanajaribu basi tutafute wale ambao wako na skill fulani, sio wao wana apply kazi, lakini wao wana create account, alafu sisi tuna pick from hapo na kuwaleta kufanya kazi. Ndio hilo ambalo linahitajika hapo. Step ya tatu, application for permanent section. Hii ni mlango ambao itakupeleka kuweza kupata permanent resident ya Canada. Inasema nini? Let's say together, let's say you got an invitation. What next? You can now submit a formal application for what is called the Quebec Section Certificate, also known as CSQ. The CSQ is like Quebec stamp of approval. You absolutely need this before you can apply for Canada permanent residence at the federal level. Once you have the CSQ, you move on to federal stage where Canada will check things like medical exams, criminal background and security screening. Wakati umefanya hiyo profile yako na umefanyikiwa kuweza kuwa selected, profile yako imepita, umefanyikiwa kuweza kuwa selected kwa kukuja kufanya moja kati ya kazi ambazo zitakuwa zimeandaliwa, Quebec itakutumia hiyo barua ama stamp ama muhuri ya CSQ kumaanisha kwamba umekubaliwa. Unajua hilo ni province ambalo litakuwa linafanya hayo. Sasa ukishakubaliwa ndio utapewa hiyo barua ambayo itakuruhusu kuweza kuanza application ya permanent resident ambayo inatakiwa sasa kufanyiwa kwa government federal ama kwa general government, kama naweza nikaita hivyo, lakini ni federal tu. So ukishafanya hayo uko eligible kuweza kufanya application ya permanent resident wakati utakubaliwa. So usipuuzie, hii ni habari ambao iko fresh, ambao iko sawa na ambao itakusaidia kama utaichukulia kwa maanani na kuifanyia kazi. Sababu wengi wakiona video YouTube wanafikiriaga ni kwa ajili ya kujifurahisha, ni kwa ajili ya kujibamba. Siwezi nikaacha shughuli zangu nikuje nikuletea habari hii, lakini ninaileta sababu najua ni muhimu kwako na itakusaidia ni wewe kuweza kuifanyia kazi. ARRIMA is real the first door you have to open if you want to get to CSQ. So hiyo ni mlango mkubwa sana kwako wewe kuweza kuingia Canada. Na kwa ajili ya wewe kusubmit application yako kwa ARRIMA, kuna zile important tools ambazo unatakiwa kujua. Ya kwanza, job matching services. Employers in Quebec can use ARRIMA to find candidates who match their job openings. So if you are lucky, your profile could even catch the attention of a company looking for someone with your skills. Nadhani mnaendelea nielewa jamani. Employers ambao wako Quebec wanatumia njia hii kutafuta watu. Kwa hiyo profile yako ikiwa inaridhia, ikiwa ina fulfill the conditions ya some of the employers, wale ambao wanatafuta watu Canada, sio wewe utaenda kutafuta kazi, lakini ni employer ndio anakutafuta wewe kwa ajili ya kuja kufanya kazi Canada. Nadhani tunaelewana. Step 2, communication. Jamani, communication is key. The platform allows you to receive messages and updates direct from Quebec immigration authorities. This makes this process much clearer and easier. Utaanza kupata updates, utaanza kupata notifications ikiwa kuna opportunity ya kazi, ikiwa profile yako imekuwa selected, utapata information zote. So kutakuwa communication kati yako wewe na government ya Quebec. Sijui kama unanielewa. Step ya tatu, document submission. If the government requires certain supporting documents, you can upload them through ARRIMA. Wakati profile yako itaridhia, unaweza ukaitishwa documents mbalimbali. Inaweza ikawa ni passport, inaweza ikawa ni medical approval, inaweza ikawa ni maybe fingerprints, maybe police clearance. Is it police clearance? Sijui police criminal check, something like that. Utaitishwa. Na ukiitishwa, make sure umejaza na kila kitu inapitika kwenye hiyo platform ya ARRIMA. Kwa hiyo usikuje kupitia kwenye mkono ya wakora ama kwenye wadanganyifu. Na pia swali lingine unaweza jiuliza, kwa nini Quebec ambayo ni sehemu ambayo inazungumza Kifaransa? Lakini hiyo haiwezi kawa shida, sababu hata Kiingereza pia kinaongelewa huko, ijapokuwa sio sehemu kubwa, ila huwa inatumika. Na Quebec is the unique, it's the largest French-speaking province in North America, and it has rich culture, a strong community, and world-class universities. For skilled workers, there are many opportunities in healthcare, technology, engineering, construction, and more. And even if French is not your first language, many newcomers take language courses after arriving, which makes integration easier. So, ikiwa hata haujui English, haujui I mean French, bado utakuwa na nafasi ya kuweza kulearn French. Kikubwa ni wewe kupata njia ya kuweza kuingia na ushuke Quebec. Na ni moja kati ya I mean province kubwa hapa Canada ama Northern America ambayo inaongea French na iko na opportunities mingi sana kama vile construction, IT, engineering, hata driving na kadhalika ziko hapo. So ARRIMA is an official online immigration platform for Quebec. First, you submit an expression of interest by creating a free profile. Quebec then review profile and may issue an invitation to candidates they need. If invited, you apply for the Quebec section certificate CSQ. With the CSQ, you can apply for Canada Permanent Resident. Ndio hiyo jamani, hayo ndio ARRIMA. Lazima uoneshe expression of interest ya kuja kufanya kazi Canada, ya kuja kuishi Canada na ya kuja pia ndani ya province ya Quebec, sababu hii ni mpango ambayo uko ya Quebec. Kuonesha hiyo interest ni kuweza kujaza profile yako. Ukiweza kuridhia na uweze kutumiwa invitation, basi uko na nafasi ya kuweza kupewa certificate ya CSQ ambayo itakuruhusu wewe kuweza kuapply permanent resident na kuishi kama raia wa Canada pamoja na familia zako. So hii ni moja kati ya fursa ambao siwezi nikapenda muweze mkosee. Kila mmoja aweze kujaribu kufanya application yake, aipitie polepole na aweze kujaza kila document ambayo inahitajika, na inaweza ikawa bahati yako ya kuweza kuja Canada. Ikiwa unahitaji msaada wowote kuhusu hayo ama kuweza kucreate account, kindly let us know in the comment section. Tuko hapa kwa ajili ya kusaidia mahali ambapo tutaweza. Na narudia, in the comment section, not on WhatsApp, not on Facebook, in the comment section. Asanteni sana kwa kutizama video hii, nawatakia siku njema. Thank you. Na ikiwa wewe ni mpya, kumbuka kusubscribe kusudi usipotee mengi ambao inaendelea kwenye channel hii.